Biashara Promax.
Kipindi cha Biashara Promax. Naitwa Daniel Dia, ambapo leo nitakupitisha katika fursa za biashara, hususan kwa namna ambavyo taarifa za biashara zinaweza zikakusaidia wewe kufanya maamuzi ili uweze kumudu soko la ndani na nje ya nchi. Leo katika studio hizi za Biashara Promax nimepata fursa na wasaa mzuri kabisa ya kuwa na Bwana Eliabu Rwabiago ambaye yeye ni mtaalamu wa biashara kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, na atakuja kutuambia moja kati ya mambo makubwa alilokuja nalo hapa kuhusiana na mfumo wa utoaji wa taarifa za biashara nchini Tanzania unaofahamika kama Tanzania Trade Portal. Bwana Eliabu Rwabiago, karibu.
Asante sana.
Karibu sana. Labda tungependa kujua huu mfumo ni unasaidia nini hasa?
Na kama ulivyoeleza awali, huu ni mfumo wa taarifa kwa maana ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara nchini iliamua kuanzisha mfumo wa utoaji wa taarifa za kibiashara nchini. Na hiyo ni kwa sababu gani serikali imemfikia maamuzi hayo? Hapo awali ilikuwa upatikanaji wa taarifa za kibiashara ni changamoto. Ulitaka kupata vibali na leseni mbalimbali kwenye taasisi tofauti za serikali, ilikuwa inachukua muda kwa mtu kuweza kutembea ofisi moja baada ya nyingine kutafuta hizo taarifa ili ajue requirement ni nini na labda gharama ni kiasi gani, then ndio arudi ajipange kwa ajili ya kufanya hayo maombi husika. Lakini kwa sasa kupitia poto ya au mfumo wa Tanzania Trade Portal ambao unamilikiwa au unasimamiwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara nchini, unaweza ukazipata hizo taarifa zote katika eneo moja. Kwa mfano, mtu anapotaka kusafirisha labda zao la korosho, anahitaji kuwa na vibali vingi sana na leseni kadhaa, ambapo inabidi uzunguke taasisi zaidi ya moja. Sasa kwa zile taarifa, badala ya kupita kwenye taasisi zaidi ya moja, kwa sasa unazipata kwenye eneo moja, kwa maana ya kwenye huo mfumo husika. Kwa kifupi, labda nielezee kwa kifupi sana kikubwa ambacho kimesababisha mpaka huo mfumo ukawepo. Kwa historia, huu mfumo ni takwa la Shirika la Biashara Duniani lililotaka wanachama wote wa shirika hilo kuhakikisha kwamba taarifa zao zinazohusika katika utoaji wa vibali na leseni mbalimbali zinapatikana kwa njia ya mtandao. Sasa na Tanzania kama nchi mwanachama tulikubali kulitekeleza hilo. Ulikuwa ni mkataba wa uwezeshaji biashara mwaka 2014. Lakini kizuri zaidi, ndani ya Afrika Mashariki kama jumuiya tulikubaliana kwa pamoja kulitekeleza hili. Ukiangalia kwenye makubaliano ya jumuiya, kipengele namba 74 na 75 pia vinatutaka na sisi taarifa zetu za upatikanaji wa vibali na leseni mbalimbali zipatikane kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo lilipoingia kwenye jumuiya tukalipokea, na sisi kama wanajumuiya pia tukalitekeleza. Kwa hiyo kwa Tanzania, kwa sababu Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara nchini ndio ina wajibu wa kutoa taarifa za kibiashara nchini, ililipokea hilo na kuanza kutekeleza.
Naam, hapo umezungumzia kwamba kwa upande wa Afrika Mashariki ina maana kwamba huu mfumo si kwa Tanzania peke yake, hata kwa mataifa ya nje wananufaika.
Yes.
Labda kwa mtu ambaye yuko nje ya Tanzania, yeye anaweza akanufaika vipi na mfumo?
Okay. Kwa mtu ambaye yuko nje ya Tanzania, kwa maana ya kwamba tusizungumzie Afrika Mashariki, labda yuko nje ya Afrika Mashariki, kwa sababu mfumo ni online, unapatikana kwa njia ya mtandao, ni rahisi. Zamani ilikuwa ni lazima umtume mtu, umtafute mtu tunaoita middleman, au kwa lugha ya mtaani wanasema vishoka, aanze kuzunguka kwenye ofisi kujua kupata taarifa, mahitaji ni yapi, gharama ni zipi, ni ofisi iko wapi, nitaipata kwa muda gani. Lakini sasa hivi hata ukiwa Marekani, ukiwa Uingereza, ukiwa South Africa, ukiwa Afrika ya Kusini, ukiwa Kenya, unaenda moja moja kwenye tovuti ya mfumo ambayo ni labda nitaje, ambayo ni www.trade.tanzania.go.tz. Ukiingia pale utakuwa na uhuru, kuna tunaita kwa Kiingereza tunasema ni bar, sehemu ya kufanya search, kutafuta, rahisi kabisa. Inakuonyesha operation unataka kuifanya, inakuonyesha aina ya bidhaa ambayo unataka kuitafuta wakati huo. Kwa hiyo ukisearch pale itakuletea from point moja mpaka point nyingine, hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, namna ya kupata kibali husika kwa ajili ya kupeleka bidhaa husika nchini. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko nje sasa hivi hana haja ya kumtuma mtu kuja Tanzania, wala hana haja ya kusafiri kuja Tanzania. Akiwa huko anapata taarifa, na hata kama akitaka mtume mtu amfanyie, kwa anakuwa tayari ana taarifa tayari, anajua wapi pa kuanzia na wapi pa kuishia.
Kwa hivi sasa kumekuwa kuna mifumo ya aina mbalimbali. Hii biashara ya mitandao ama Mwamko wa ulimwengu kutumia TEHAMA kuhakikisha kwamba wanafanya au wanarahisisha baadhi ya mambo umekuwa mkubwa. Labda mfumo huu na mifumo mingine ambayo ya biashara una utofauti gani tukianzia hapo?
Okay. Mfumo huu siwezi kusema una tofauti mkubwa sana na mifumo mingine ya kibiashara. Lakini utofauti wake ambao ni niseme ni tofauti na mingine, kwanza ni mfumo wa taarifa ambao utamwezesha mfanyabiashara kupata taarifa zote katika eneo moja. Kwa mfano, mtu anapotaka kusafirisha labda kahawa, inatakiwa na leseni ya biashara kutoka BRELA, si ndio? Inatakiwa na vibali vya kutoka bodi ya kahawa, si ndio? Inatakiwa na vibali kutoka tume ya mionzi. Lakini kwa sasa ilikuwa kipindi hicho, ili upate zile taarifa lazima uende kwa kila ofisi moja moja au uende kwa kila website moja, tovuti moja moja ya taasisi. Lakini kwa mfumo hizo zote unazipata kwenye mfumo huu sehemu moja. Hiyo ndio tofauti na mifumo mingine. Lakini pia mfumo pamoja na kuwa ni mfumo wa taarifa, bado una uwezo wa kuintegrate, kwa sema kwa lugha ya Kizungu, kuintegrate na mifumo mingine. Ikitokea kama umefanya maboresho ya mfumo wako au mtu anataka apate huduma labda ya inayotolewa na bodi ya kahawa au TRA kutoka kwenye mfumo, inamruhusu yeye kutoka pale, kwa maana ya kunavigate, niseme kuhama kwenda kwenye mfumo mwingine. Kwa mantiki hiyo imeonyesha utofauti na mifumo, kwa sababu mifumo mingine hakupi room ya wewe, hakupi uwezo wa wewe kuhama kwenda kwenye mfumo mwingine. Lakini kwa mfumo unaweza kuhama kwenda kwenye mfumo mwingine. Lakini pia mfumo huu unakupa ile masema live contact, mawasiliano ya moja kwa moja na muhusika, si ndio? Kwa kila hatua inakwambia hii hatua utahudumiwa na mtu fulani, si ndio? Kuna mawasiliano yako pale kwa maana ya namba za simu na email, unaweza ukampigia. Lakini kwenye huu mfumo tumeweka picha zinaitwa informative pictures. Tumeweka una picha ambazo ukiona inaweza kukliki kwenye ubongo. Yaani kama ukiona kwenye mfumo ukapita sehemu lile jengo, au kama ni jengo au kama ni kitu, unaweza kukumbuka kwamba kitu nimekiona wapi. Kwa hiyo ni mfumo ambao unakupeleka moja kwa moja kupata ile huduma. Tunapoongea maana ya kurahisisha na kumwezesha mfanyabiashara ni kuhakikisha anaokoa muda wake katika kufuatilia, lakini pia ni kuhakikisha inamuonyesha wapi akapate huduma, kwa sababu pia kwa kutumia mfumo umekuunga hadi na kitu kinaitwa Google Map, kwamba unaweza kupitia kwenye mfumo ukajua wapi unatakiwa uelekee ili kwenda kupata huduma husika.
Sasa ikiwa labda mtu ameingia kwenye mfumo na ameweza kupelekwa katika mfumo mwingine ama amepata uwezekano wa kupata mawasiliano, kuwasiliana na mtu, je, hapo kuna gharama zozote ambazo atapaswa kulipa ili aweze kupata hizo namba ama kuweza kwenda moja kwa moja katika hizo tovuti zingine ambazo zinaweza zikamwezesha yeye kuhudumiwa?
Hapana, huu mfumo, huduma kwa sasa za mfumo zote ni bure. Kutoka hapo kwenda kwenye mfumo mwingine ni bure. Kupata zile taarifa ni bure. Lengo kubwa ni kuwawezesha wafanyabiashara na kuweka mazingira bora ya biashara nchini. Tukifanya hivyo, tunaamini biashara zao zitakuwa, kwa sababu tutapunguzia gharama, kwa maana ya gharama, kwa maana ya pesa, lakini pia gharama kwa maana ya muda wanaotumia kufuatilia vitu. Kwa hapo kama biashara itakuwa, tunategemea uchumi utakuwa pia, ajira zitaongezeka na taifa litapata faida kutokana na hilo.
Asante sana, tutarudi tena kwako. Mtazamaji wa Biashara Promax, ni Bwana Eliabu Rwabiago ambaye ni mtaalamu wa mfumo wa Tanzania Trade Portal kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Anasema kwamba mfumo huu unatuwezesha kupata ajira, lakini mfumo huu unatuwezesha kuokoa muda kwa wale wafanyabiashara. Lakini mwenzangu Brown Jonas ameweza kutupitisha katika maeneo ama vipengele vikuu vitano ambavyo vinapatikana katika mfumo huo, ambapo wewe mfanyabiashara ukiingia utavipita vipengele hivyo ili uweze kupata urahisi huo wa kupata biashara. Kumbuka mfumo huu si kwa wafanyabiashara wa Tanzania na hata wa nje pia wanautumia.
Tano za TanTrade.
Ndio, asante sana Daniel kwa kuendelea kutupitisha katika masuala kadha wa kadha yanayohusiana na huu mfumo ambao ni muhimu kweli kweli kwa wafanyabiashara na wawekezaji. Mfumo wa Tanzania Trade Portal. Na basi nimeona tuendelee kujikita kuangazia huu mfumo na ninaye hapa mtaalam wa mfumo huo wa Trade Portal Bi Mwezine Kangile, ambaye yeye atatupitisha katika vipengele vitano vinavyopatikana katika mfumo huo wa Trade Portal. Kumbuka hizi ni tano za TanTrade.
Asante sana ndugu mtangazaji. Awali ya yote, ningependa kueleza kuwa mfumo huu unapatikana kupitia trade.tanzania.go.tz, na katika mfumo huu peji ya awali ina search bar ambayo inaonyesha type of operation na type of product, kwa maana kwamba aina ya bidhaa.
Kwenye type of operation kuna export, import na transit. Na kwenye type of product, kwa maana aina ya bidhaa, kuna bidhaa nyingi tofauti tofauti, ambapo ukisearch kila aina ya bidhaa itakupeleka sehemu ambayo inakuonyesha preliminary registration and licenses. Hizi ni sajili za awali na leseni, ambazo hizi ni zile ambazo zinadumu mwaka mmoja au zaidi. Pia kuna permits, vibali, ambavyo hivi ni vile ambavyo vinakuwa kwa mzigo husika. Lakini pia mfumo huu unakuonyesha sehemu ya clearance, ambazo ni zile taratibu za kiforodha ambazo zinafanyika aidha kwenye airports, kwenye bandari au kwenye mipaka. Katika kila hatua kuna sehemu kuu tano. Sehemu hizo ni contact details, expected result, requirements, cost, gharama na recourse. Contact details kwa maana ya sehemu ya mawasiliano inamuonyesha mteja ni wapi anatakiwa kwenda kwa ajili ya kupata huduma husika, na endapo huduma husika ipo inapatikana kwa njia ya mtandao, kwa maana online, mfumo huu umeweka link ya kufikia huduma husika kwa njia ya mtandao. Sehemu ya pili ni expected result, matokeo ya hatua husika, ambapo itamuonyesha mfanyabiashara ni nini anatarajia kukipata katika hatua husika. Sehemu ya tatu inaonyesha requirement, mahitaji ya hatua husika, ambapo inamuonyesha mteja ni documents gani au ni vitu gani ambavyo mfanyabiashara anatakiwa kwenda navyo katika ofisi husika. Sehemu ya nne ni sehemu ya gharama, ambapo inamuonyesha mteja makadirio ya gharama ambayo atatakiwa kuilipa katika hatua husika. Na sehemu ya mwisho, tano ya mwisho, ni sehemu ya recourse, sehemu ya malalamiko, ambapo mfanyabiashara anaweza akafikisha malalamiko au akaomba msaada wa ziada endapo hajaridhika na huduma au amepata changamoto katika hatua husika. Asante sana ndugu mtazamaji.
Basi sina la ziada kutoka hapa katika tano za TanTrade. Mimi ni Brown Kalaita, ni kurudisha kwake Daniel Dia aweze kuendelea na Biashara Promax.
Asante Bwana Brown Karaita kwa kutupa uchambuzi wa maeneo makubwa matano unaopatikana katika mfumo wa Tanzania Trade Portal. Naitwa Daniel Dia na leo katika kipindi cha Biashara Promax niko na Bwana Eliabu Rwabiago ambaye yeye ametupitisha katika mfumo huu. Tukiwa tunamalizia kipindi chetu, tunapenda kujua mfumo huu Bwana Eliabu unawezeshaje? Unajua katika kufanya biashara lazima muda mwingine uwe na taarifa jinsi ya ule urari wa biashara, kama nikitaka kufanya kitu fulani na nchi fulani na kuweje. Je, uchambuzi wa biashara kwenye mfumo huu ukoje kiasi?
Asante sana. Kwa lugha nyepesi, sambamba na utoaji wa taarifa za upatikanaji wa vibali na leseni mbalimbali, lakini pia huu mfumo unampa mfanyabiashara nafasi ya kuweza kujua ni namna gani naweza nikapata soko sehemu fulani, je, ni sehemu gani pana uhitaji wa bidhaa fulani, kwa sababu una tools au una sehemu ambazo mfanyabiashara anaweza akaenda akauliza kwamba sasa hivi hali ya uuzaji wa mahindi kwa mfano Kenya ikoje? Je, ni sehemu gani naweza nikapata soko la korosho? Mfumo unamuonyesha sehemu ambapo yeye kama yeye au Tanzania anaweza akauza korosho sehemu fulani. Kwa hiyo ni zile zinaitwa ni ITC tools kwa lugha ya Kiingereza. Sambamba na hilo pia mfumo huu unatoa niseme mikataba mbalimbali, unaonyesha taarifa za mikataba mbalimbali ya kibiashara tulioingia Tanzania na nchi zingine. Sasa bilateral agreements. Kwa hiyo kwa kupitia mfumo huu mfanyabiashara sambamba na kujua hizo taarifa za upatikanaji wa vibali, lakini pia atakutana na mikataba mbalimbali, atakutana na taarifa za uchambuzi wa masoko. Kwa hiyo kwa lugha moja au nyingine, mfumo huu ni full package au ni kitu kamili kwa ajili ya mfanyabiashara kumuingiza sokoni.
Na mfanyabiashara anaweza akajua hali ya soko kwa maana bei, kama anataka kupeleka bidhaa katika nchi fulani labda.
Maana ya uhitaji, kwa maana ya uhitaji.
Yes.
No, sio exactly kwa maana ya bei, ni kwa maana ya uhitaji kwamba hali ya uhitaji wa mahindi Kenya ukoje, hali ya uhitaji wa maharagwe labda Zimbabwe ukoje. Kwa kupitia mfumo anaweza kupata hizo taarifa. Lakini pia labda ni wapi kati ya hizi nchi tano naweza nikawa nina nafasi kubwa ya kuuza, kwa sababu unaweza kukuta hali labda ya uhitaji wa mahindi Zimbabwe na uhitaji wa mahindi Kenya inaweza zikafanana, lakini ni wapi wana prefer, wanahitaji zaidi bidhaa ya kutoka Tanzania na vitu vya namna hiyo. Lakini sambamba na hilo kuna mikataba mbalimbali ambayo tumeingia kati ya Tanzania na nchi nyingine, kwa sababu inawezekana Nikauza mfanyabiashara akitaka kuuza bidhaa Kenya atapata faida kwa sababu ya uwepo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tofauti na akitaka kuuza Zimbabwe. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni taarifa ambazo mfanyabiashara anaweza kuzipata moja kwa moja kutoka kwenye mfumo, zikamsaidia kufanya maamuzi ni wapi apeleke bidhaa yake kwa ajili ya kupata faida kwa ujumla, ili biashara yake ikue na uchumi wa nchi yetu ukue pia.
Katika sura ya uwekezaji nchini, mfumo huu unawapokeje wawekezaji na kuwarahisishia zaidi mazingira?
Na kwa concept, kwa maana ya idea ya uwekezaji, huwezi ukazungumza uwekezaji bila biashara. Mwekezaji anakuja Tanzania ambapo ataona kuna mazingira rafiki ya biashara. Na moja ya kigezo ya sema what can I call it? Kiswahili block hicho Kiingereza, Kiswahili sio nasemaje?
Kiingereza hivyo inatosha.
Yaani moja ya sababu ambazo zilikuwa zinazuia wawekezaji Tanzania ni kutokuwepo kwa taarifa za masuala ya biashara nchini. Kwa sababu uwekezaji ni hatua mojawapo kwenda kwenye biashara. Lazima uwekeze ili uuze. Sasa mwekezaji anakuwa ana uhakika endapo atakuwa ana taarifa zote za msingi za kuhusiana na hali ya biashara nchini. Kwa huu mfumo unampasha hali ya biashara ikoje nchini ili awe aweze kuja kuwekeza na kupata fursa ya kuweza kuuza bidhaa yake.
Naam, tukiwa tunamalizia, labda unawaambieje wafanyabiashara wa Tanzania ambao wanahitaji kwenda katika ushindani wa kimataifa, mfumo huu unaweza ukawasaidia kwa kiwango gani?
Niwe mkweli, huu mfumo ni msaada mkubwa sana, kwa sababu kwa nchi zinazoendelea changamoto ya upatikanaji, kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa taarifa. Na kwa nchi zilizoendelea sio tatizo, kwa sababu sehemu kubwa ya huduma zao zimeisha kuwa automated, zinapatikana kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo endapo mfanyabiashara atatumia huu mfumo vizuri, kwanza utaokoa muda wake wa kufuatilia hivi vibali, lakini pia utapunguza gharama ya ufuatiliaji wa vibali, ambayo hiyo hela au hizo gharama ambazo zinapungua kwa upande huko ufuatiliaji wa vibali zinaweza kumsaidia yeye kuwekeza kwenye biashara au kupanua biashara yake. Kwa hiyo rai yangu kwa wafanyabiashara wa Tanzania, tutumie mfumo huu kwa sababu unaweza kusaidia kupata taarifa, kupunguza gharama kwa maana ya muda na kwa maana ya hela, lakini pia unakuunganisha wewe na masoko mengine duniani. Asante.
Naam. Asante mtazamaji wa Biashara Promax, ni mchumi Eliabu Rwabiago kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, ambaye leo alikuwa anatupitisha katika mfumo wa uwezeshaji upatikanaji wa taarifa za biashara unaitwa Tanzania Trade Portal kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Naitwa Daniel Dia. Asante Brown Jonas katika tano za TanTrade, Mwajabu Dalo na Ali nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine.
Biashara Promax.